ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, leo niko kwenye uwanja wa R1, bingwa wa mabingwa. Hawa ndio bingwa watetezi wa Kasako Cup. Walichukua tarehe 27 mwezi wa 7 nafikiria hivyo. Mwezi wa 7 ya wachukua ndani ya uwanja wa zone ya 14 kwa kuwafunga wababe wa Ugari kwa bao 1-0. Na leo hapa niko na mazungumzo na kocha na naoza. Huyu ni naoza beki Kisiki, watu wengi wanamfahamu. Kocha, habari ya asubuhi?
Salama salama.
Habari ya leo?
Afya.
Nafikiria watu wengi wanatamani wa kufahamu majina na ilikuwa kuwaje mpaka ukapewa nafasi ya kuwa kocha wa R1 bingwa, kwa sababu ligi iliyoisha watu waliangalia angalia kwenye benchi la ufundi hawakubahatika kabisa kukuona. Na leo niko hapa nafikiria watazamaji wa ABEDI TV watafahamu majina yako na walikuwa ilikuwa kuwaje mpaka ukapewa.
Dogo la ora tele timu. Nane beskeli na ema na ema.
Karibu.
Omo nini?
Ndio,
Ona wana acha mbona ya bima otolwa Ima naona nane beskeli.
Lucky Shabani Mvua yangu, na mimi ni kocha msaidizi wa timu ya RS Sport.
Mbona Wili ndo mana kinga wili.
Leo mimi nilipewa ukocha kwa gani ambayo kitambo sana kidogo, lakini ligi ambayo imeisha ilikuwa imesimama kutokana na majukumu ya kifamilia, ikawa imesimama.
Epa.
Na hivi sasa ndio ikawa nimerejea kwenye timu yangu ya RS Sport.
Kocha, kabla haujapewa nafasi, nafikiri uliwahi kuchezea R1 Sports, si ndio hivyo?
Ndio, nishakuchezea timu ya RS Sport.
Na ulikuwa unacheza vizuri beki, beki utakuwa midfielder namba 6 ila namba 8, au sio?
Ndio, nilikuwa namba 6.
Sawa. Kabla haujawa kocha ulikuwa ni mchezaji, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo uwanjani kabla hujawa kocha? Wewe ni mchezaji.
Changamoto ambayo nimezipata katika uchezaji wangu mimi ni kuna kipindi kwa mechi ya RN na Teba niliwahi kufunga pena mara mbili. Ndio changamoto ambayo nilikuta sana, yao waga sisahau siku hiyo. Piga pena nikawa nimeshindwa, nikarudia kupiga pena nikawa nimeshindwa. Ndio changamoto waga ni iko nani kichwani changu, waga sisahau, waga sisahau kabisa. Ndio changamoto.
Ndugu mtazamaji, nilijua hili swali wengi wangeniuliza, na mimi mara nyingi huwa sikosi kwenye mechi za R1, na nilikumbuka, ndio maana nimemuuliza kocha kabla hatujaingia kwenye mambo mengine atupe majibu, na yeye amesema changamoto ambayo mpaka leo huwa inamsumbua kukosa penalty mara mbili. Asante. Haya, tuanzie hapa kocha, umeingia hatua ya 8 bora na utakutana na timu bora, timu nzuri ambayo ni AB3 Abeille.
Ndio.
Sawa, naomba uniambie maandalizi yako kwa sasa yakoje?
Ndio, najua tumekutana na timu nzuri, AB3 ni timu nzuri, lazima tuitumie kama timu nzuri, lakini maandalizi ambayo tumeshaandaa ni maandalizi ambayo ni mazuri kwa timu yangu. Najua leo ilikuwa maandalizi ya mwisho, naandaa vizuri, na bahati nzuri kwanza nishukuru kwanza Mungu sijapata injury yoyote kwenye maandalizi yangu ya mazoezi ambayo tumefanya. Kwa najua timu yangu nimeandaa vizuri na najua nita ushindi kwa timu.
Kocha, kikosi ambacho ulikuwa nacho ligi iliyoisha, kuna mchezaji mmoja tu ndio sijaona, nafikiri wengine wote wapo, na yule mchezaji ndo alitoka mchezaji bora wa ligi ya Kasako Cup ambayo ndo alikuwa na oza wenu tena, na alikuwa ni mchezaji kweli. Kwa sasa hivi pengo lake limezibwa na nani?
Pengo lake limezibwa na mchezaji anaitwa Kichuya, ndio ameziba ile pengo. Wale watu wote wameshamuona uchezaji wa Kichuya, nasema tu kwamba ni kama yule beki namba 4 ya.
Na unafikiria kwa sasa hivi, kabla hujakutana na timu na kabla hujaingia kwenye ligi hii, ulikuwa unawaza kwamba alivyoondoka team captain nani Bwana Kisumu, wewe uliingiwa na wasiwasi gani zaidi sana kuingia kwa muda huu ambao unataka kuingia kwenye ligi ya Kasako Cup?
Ndio, nilikuwa kwanza niseme kwamba nilikuwa sina wasiwasi sababu wachezaji wangu nawaaminia sana. Hata yule ambaye alikuwa benchi kwa namba yake nilikuwa ninamwaminia. Nikasema tu kwamba hata kama ataenda lazima kuna wengine ambao watapambania baadaye. Kwa hiyo nilikuwa sina hata wasiwasi ya kuondoka na najivunia wachezaji wangu. Wachezaji wangu wanavyojipambania kulingana na kutafuta namba. Kwa hiyo Nilikuwa na Kichuya japokuwa hakupata list kipindi hicho. Najua performance yake mmeiona anavyocheza. Kwa hiyo na ameshaziba sehemu yake na captain ambayo
Na wachezaji wako unawaamini wote kama jinsi unavyosema, na unasema maandalizi yako yote yameshakamilika na ushindi. Kwanza nikupongeze tena kwa ushindi mliopata dhidi ya wasimu wenu wa bingwa mtetezi. Ni ligi mbili mfululizo mnawakatakata. Utawala kwao unaenda unapungua kwa kuja kwa watawala. Kila siku akikutana na R1 wanajua ile tutaenda kumfinya yule mtoto maneno. Kocha, Jumapili ndo mnacheza na AB3 Abeille Nyuki. Unategemea mfumo gani ambao utaingia nao kwa
Ndio, mimi siwezi nikasema kwamba mfumo tunaleta mfumo wa sina mfumo mmoja. Timu ya AB3 kuna kipindi nimewahi kupambana nayo na tulitumikisha mfumo wa 4-4-2 kama mmekumbuka pale MA ambapo tulipiga kwenye penalty. Kwa hiyo kaangalia jinsi gani sasa ya kubadili mfumo. Niangalie kama nitaweka wawili mbele, watatu mbele, ama sijui ama niweke mmoja mbele pale. Najua hiyo nitakaa na mwalimu mkuu kesho kuangalia jinsi gani ya kuseti nani mfumo hapo kwa kukabili timu ya AB3.
Sawa kocha, nisikuchoshe sana kwa sababu uende ukapumzike na uandae maandalizi. Unafikiria kwamba kisha Jumapili na mkipata nafasi nitakuwa tena mgeni wenu kuja kufanya mazungumzo ya kina zaidi kwa ajili ya maandalizi ya nusu fainali. Una neno yote ile ya kuambia mashabiki wenu na wapenda soka wa kambi ya Nyarugusu? Ushauri wako utakuwa unatushauria nini sisi wapenda soka na mashabiki wa R1?
Ndio, mimi sina la kusema ila niseme tu kwa mafans kwamba Jumapili wafike uwanjani zone 14, tuna ushindi. RA ina ushindi. Jumapili wafike, wasiwe tu kwamba wawe na woga eti kwamba sijui ni AB3 sijui nini, hapana. Na watu wa hofu wafike Jumapili, tuna ushindi mnono. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, tulikuwa na kocha msaidizi wa R1, bingwa wa mabingwa. Wenyewe ndio wabingwa watetezi, yaani wenyewe ni mabingwa mabingwa bingwa watetezi. Ukiwaita hivyo utakuwa hujakosea. Na kocha amesema hivi, siku ya Jumapili usilale mtoto ndani ya kijiji cha R1. Sisi wote tuelekee zone ya 14 ili twende tutoe mashamshami yetu na nderemo na kelele nyingi kwa ajili ya kupatia wachezaji wetu motisha na ushindi utarudi ndani ya kijiji cha R1 Bingwa. Kocha, hata sisi tukushukuru. Nyuma ya kamera yuko Bosco. Hapa niko na Naoza. Naoza wengi wanamfahamu sana, ni Beki Kisiki. Beki Kisiki. Sitasema jina yake, atasema mwenyewe. Bana, mambo vipi? Nani tena pale wakumbushe washabiki wako ili wapate kukufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Sadiki Singei Barwani Nyembe, almaarufu kama Imongo.
Almaarufu kama Imongo. Bwana, tuambie maandalizi yako yako.
Maandalizi yangu mpaka hapa niseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa maandalizi yako vyema kabisa, nashukuru 100% tumekamilika. Sema tu mazoezi ya siku ya leo pasha pasha tu kabisa, ila maandalizi ya mazoezi ya kujiandaa na mechi dhidi ya AB3 yako salama.
Na watu wote.
Wachezaji wenu wote kocha alisema wanakamilika na wako sawa na wamepata injury. Na nafikiria kwamba wewe kama wewe unaona mmebadilika sehemu gani?
Mabadiliko tumeyafanya mengi, tumeyafanya mengi dhidi ya mazoezi tunayofanya hapa. Pia tumeelekezwa na mwalimu, kwa hiyo asilimia kubwa tumekamilika kulingana na mazoezi tuliyofanya.
Leo ni siku nzuri tena, siku bora sana. Niko ndani ya uwanja wa AB3 Abeille. Hii ni uwanja, aidha huu ni uwanja wa mama Letu Pake. Moise Katumbi Chapwe Kashamura Mo ndio mdhamini wa huu uwanja. Uwanja wa Mabatini. Ukisikia uwanja wa Mabatini ndo hapo. Leo sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua, niko ndani ya uwanja huu kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo, aidha kuja kuzungumza na makocha Na manaoza wa timu ya AB3 ya B ili tujue maandalizi yao yakoje kuhusiana na mtanange ambao watakwenda kukipiga siku ya Jumapili na R1 bingwa, ni bingwa mtetezi wa Kasako Cup. Tukumbuke kwamba AB3 na yeye ni bingwa mtetezi wa ligi ya watoto wadogo Cup, ndio walichukua AB3 Abeille, ndio alikuwa bingwa, na Kasako Cup akaja akachukua nani? R1 bingwa. Ndio wataenda kukutana siku ya Jumapili kwenye uwanja wa zone ya 14. Tunataka tujue maandalizi yao yakoje. Je, ubabe utaendelea kwa R1? Ni uwanja wa Mama Letu Park. Naomba watazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani, jione hapa. Nyuma ya kamera yuko Bosco na ni sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Naam, ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, leo ni siku nzuri kama jinsi nilivyoahidi na kusema kwamba niko kwenye uwanja wa AB3 Abeille kufanya mazungumzo na kocha mkuu wa AB3 Abeille, watuambie maandalizi yao na wamejipangaje kuhusiana na mchezo wa Jumapili ambao watakwenda kukipiga na R1 bingwa, wanaenda kucheza na bingwa mtetezi. Ni timu mbili bora kambini Nyarugusu. Tukisema tutaje matimu bora kambini Nyarugusu, R1, AB3 Abeille ni timu ambazo hauwezi ukaziweka pembeni kabisa. Sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Hayo ndo majina yangu. Nyuma ya kamera yuko Bosco. Leo niko na kocha. Kocha, habari ya asubuhi?
Ya salama kiongozi, sijui za kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, si jambo. Nafikiria watu wengi watazamaji wa ABEDI TV watataka kukujua majina yako, unaitwa nani?
Ya asante, mimi kwa majina naitwa Mbokani Mzaliwa, kocha mkuu wa AB3 Abeille. Nahisi kifupi ni hayo, Mbokani Mzaliwa ndo majina yangu kabisa halali.
Kocha anaitwa Mbokani Mzaliwa, ndo kocha mkuu wa AB3 Abeille. Huyu aliwahi kukipiga tena AB3 Abeille. Nyuma hapo kuna jina jingine ambalo hajalisema, ila mimi acha niliseme. Kapta ndo anapenda kumuita.
Yeah.
Kocha, tuambie maandalizi yako yakoje kwenye mtanange hii ambayo itakwenda kupigwa tu siku ya Jumapili hapa. Nafikiria kishindo itakuwa ni kesho siku ya Jumamosi, Jumapili utakuwa dimbani. Zone ya 14, uwanja ule ambao ulicheza tena na AFD Maendeleo, tena unaenda kule kucheza na RN. Sasa tuambie maandalizi yakoje kuhusiana na kikosi chako, wachezaji wako na jinsi ulivyojiandaa na unavyojiandaa kuhusiana na ligi ya Kasako Cup.
Ya, sawa, asante. Nahisi sasa hivi ndo natoka kwenye mazoezi na kwa kweli maandalizi yako mazuri, hakujawa kibaya, licha ya changamoto ndio hivyo tena, ni haki yetu ya Kiafrika, lakini najua kikosi kiko vizuri, timu iko vizuri na najiandaa kabisa vilivyo ipasavyo kwa kuchuana kwenye mechi ya Jumapili ambayo ni mechi ya robo fainali na ni mechi ambayo nimejifunga kabisa kimoyo kwamba matokeo mazuri yanatoka kwa upande wangu, licha ya kuwa timu zote bora, lakini huwa kunaonekana bora